Baraza la Manispaa ya Mjini limesema limejipanga kununua madasmini 40 ya kuhifadhia taka ili kuepusha kuzagaa ovyo taka katika sehemu za barabara. Akifunga kikao cha Baraza Kuu la Madiwani huko ofisi za baraza hilo, mstahiki meya wa Baraza la Manispaa ya Mjini Ali Haji Haji amesema hatua hiyo itasaidia kudhibiti utupaji taka ovyo katika maeneo mbalimbali ya mjini.
Kama ambavyo tunajua kwamba tulikuwa na kikao cha siku mbili na kwamba Jumanne na Jumatano, na lengo la kikao ni kuangalia utekelezaji wa kazi za kamati pamoja na shughuli za kawaida za kazi ya baraza. Katika kuangalia kazi za kamati ama shughuli za baraza za kawaida, kikubwa ambacho tumekiangalia ni hali ya usafi ndani ya mji wetu. Na katika kuangalia hali ya usafi kuna maeneo mbalimbali ambayo tumeyagusa. Kikubwa wakati tunaelekea kwenye mvua za vuli, tumeweka mkazo katika kusafishaji wa mitaro katika maeneo mbalimbali ya maji ya mvua ya msingi. Lakini jengine kuweza sasa kuangalia kuweka mkazo katika vikundi vya kijamii. Kama tunafahamu kwamba tuna shehia 56 ndani ya manispaa yetu. Kwa hivyo tumesema sasa tuelekeze mkazo katika kuhamasisha jamii kuunda vikundi vya kijamii kwa lengo la kuimarisha usafi katika maeneo yetu. Lakini chengine tumeangalia masuala mazima ya pato na matumizi ndani ya taasisi yetu. Na pale ambapo pana changamoto kuweza kukaa na watendaji wetu kuweza kuona namna gani ya kuweza kuzitatua ama kukabiliana na changamoto hizo. Lakini chengine tumeangalia miundombinu. Katika miundombinu tumekiangalia zaidi mazingira wezeshi na rafiki kwa wafanyabiashara ndogo ndogo. Na tumejadili kwa kina namna ya kufanyia ukarabati wa soko letu la Darajani ambapo ujenzi tunatarajia kwamba utaanza hivi hivi karibuni. Kwa hivyo niseme ni kikao ambacho kimekuwa na mafanikio makubwa kwa wakazi wa manispaa ya mjini. Kikubwa niseme tu katika kuangalia hali ya usafi, ni dhahiri kwamba masuala haya ya uharibifu na uchafuzi wa mazingira yanafanywa na mikono yetu ndani ya jamii zetu. Kwa hivyo niombe sana wakazi wote wa manispaa mjini wa Zanzibar kwa ujumla kwamba tuache vitendo vyote ambavyo vinapelekea uharibifu na uchafuzi wa mazingira. Kimsingi mikono ndio ambayo inaharibu mazingira na ndio ambayo inaweza ikasafisha mazingira hayo. Kwa hivyo niseme ni kikao cha siku mbili na tumekuwa na matumaini makubwa katika utekelezaji wa kota ya pili ambayo tunaendelea nayo. Tulitaka sasa Baraza la Manispaa mjini kuweza kutengeneza madustbin ama vikontena vile vya kuchukulia taka, kuweza kuifanyia marekebisho ili viweze kwamba kusaidia ukusanyaji wa taka na kuzipeleka katika maeneo ambayo yameruhusiwa. Lakini jingine ni kuweka mkazo zaidi katika ukusanyaji na matumizi mazuri ya fedha za serikali.
Nao wajumbe baraza hilo wameshauri baraza kwa kuwakubali wafanya biashara kufunga mikataba kwa miezi 3 ili kuwapa fursa wajasiriamali wadogo wadogo kufanya biashara zao bila kupata usumbufu wowote.
Tulikwenda kuangalia baadhi ya masoko katika mikataba, yaani mwenyekiti, masoko yote mikataba haiko vizuri, mikataba haiko vizuri, na kamati ya sheria wamekuwa wakilisema sana, lakini sasa kilio chao kinakuwa kifiki popote, lakini ndio hapa ndo pakusema. Kwa kweli tumeangalia mikataba ya maduka, mikataba inasema miezi 6, mkodishaji anatakiwa alipe ndani ya miezi 6 ama mitatu, lakini miezi 6 ndio utaratibu uliowekwa. Lakini tumekuta maduka wanalipa mwezi mmoja mmoja, kiasi ambacho kinarosesha sana mapato ndani ya manispaa ya mjini.
Kikao cha baraza la madiwani kimefungwa leo rasmi, ambapo wajumbe wameadhimia kuhusu wafanya biashara kufunga mikataba kuanzia miezi 3 na kuendelea.